A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa salli ala jami'il anbiya'i wal mursalin wa sahabati rasulillahi al-kiramil mayamin wa man sara ala tariqatihim ila qiyam yawmiddin. Amma ba'd, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada tuliokuwa nayo leo inauliza, je, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikufa kifo cha kawaida au aliuliwa? Mada hii ni muhimu kwa sababu kuna maswali mengi ndani yake ambayo yanayojitokeza kutokana na hali halisi iliyojitokeza mwisho mwisho wa uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu wengi kwa ujumla huwa tunakubali kauli kwamba Mtume alifariki dunia, na huwa hatuulizi maswali kipi kilichopelekea mpaka akafariki dunia. Na kama wapo mashehe ambao hututolea sera ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakatuelezea jinsi maisha yake yalivyokuwa, mara nyingi huwa wakitueleza kwamba Mtume alifariki siku fulani na mambo yakaishia hivyo. Lakini tunapoanza kutizama katika vitabu na kupekua, na hasa katika siku hizi za utandawazi, siku ambazo zimekuwa suala la kupata elimu na kuwasikiliza mashehe, maustadhi, wataalamu mbalimbali wa dini limekuwa ni jambo la kawaida, na tunasikia kauli tofauti tofauti. Hili linatupelekea tuwe ni watu wenye kutaka kudadisi, watu wenye kutaka kuuliza, watu ambao haturidhiki tu kuchukua kauli vile tunavyoelezwa. Tunawaheshimu mashehe zetu, tunawaheshimu maulamaa wetu, lakini suala la kuuliza ndilo linalotakiwa liwepo katika masala ya kutafuta ilmu, kama inavyosemwa, as-sualu miftahul ilm, kuuliza ndiyo ufunguo wa kujua. Kama mtu haulizi, kama mtu hadadisi, kama mtu simpekuzi, basi mambo mengi tutakosa kuyajua. Na hili ndilo lililotupelekea tukachagua mada hii, na hususan katika mwezi uliokuwepo kama tutakavyokuja kueleza. Kwa hiyo katika mada yetu ya leo tunataka kwanza kutazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika Qur'an juu ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kisha tunajiuliza, je, Mtume alikufa kifo cha kawaida au aliuliwa? Kwa sababu kuna habari ambazo zinazoashiria yote hayo mawili. Lakini kabla ya kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mpango gani uliofanywa wa kutaka kumuua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Haya yote ni muhimu kuyajua ili mwisho tuhitimishe Mtume alifariki lini na nini alichohusia kabla hajafariki, na kisha tuishie kutazama watu wa familia yake, Ahlul Baiti wake, walisema nini au walifanya nini kutokana na kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ingawaje Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume wa umma wote huu unaoitwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukianza mwanzo, tunakuta katika Qur'ani tukufu katika sura Ali Imran aya ya 144, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza baada ya audhu billahi minash shaitani rrajim, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Katika aya hii ya 144 ya sura ya 3, sura Ali Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, wamepita mitume kabla yake. Je, akifa au akiuliwa, nyie mtarejea kwa visigino vyenu, kurudi katika ukafiri mliokuwa zamani? Basi yoyote atakayerejea kwa visigino vyake hatomdhuru Mwenyezi Mungu chochote, na Mwenyezi Mungu atawalipa wenye kushukuru. Tukitazama aya hii tunakuta kuna mambo kadhaa ya kuyazingatia, lakini kutokana na muda kuwa ni mdogo, na hapa pia natoa tambihi kwamba insha Allahu Taala kuanzia wiki ijayo tutabadilisha wakati wetu, kwa sababu unaingiliana na swala ya magharibi. Ikiwa tutaendelea kuwa nao ule wakati wa zamani, utakuwa unaingiliana na swala ya magharibi hapa tulipo. Kwa hiyo tutabadilisha wakati na matangazo mtayapata insha Allahu Taala. Katika aya hii ya 144 ya sura Ali Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, si malaika, si kingine, mtume. Qad khalat min qablihi rusul, mitume wengi wamepita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye ndiye mtume wa mwisho. Sasa Mwenyezi Mungu anasema afa in mata, je, ikiwa mtume atakufa kifo cha kawaida. Mata Kiarabu ni kufa kifo cha kawaida. Mwenyezi Mungu anauliza au kutila, au akiuliwa. Na hili ndilo swala la mada yetu. Je, mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama mata au kutila? Alikufa kifo cha kawaida au aliuliwa? Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatupi jibu. Anasema afa in mata au kutila, je, ikiwa atakufa kifo cha kawaida au atauliwa, nyie mtatoka muiache hii dini mrudi katika ukafiri mliokuweko zamani? Na hapa alikuwa akizungumza na wale waliokuweko wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa lakini Mwenyezi Mungu anahitimisha kwa kusema yoyote atakayerudi katika ushirikina wake na ukafiri wake, akarudi kwa visigino vyake kuingia katika kule alikokuwa zamani, falan yadhurra Allah shay'a, huyo atakayetoka katika dini hatomdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Wasayajzi Llahu shakirin, Mwenyezi Mungu atawalipa ujira mkubwa wale wenye kushukuru, atawalipa ujira wenye kushukuru, wenye kushukuru na wakaendelea kubakia katika dini, hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujira wake mkubwa kwao. Sasa tukitazama katika aya hii kama tulivyosema, tunakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutupatia jibu la kwamba je, mtume alikufa kifo cha kawaida au aliuliwa. Sasa kutokana na hili basi tunakwenda katika kujiuliza maswali mengine ambayo tutakuja kuyapatia ufumbuzi huko tunakoendelea. Kwanza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifariki siku gani? Alifariki mwezi gani? Alifariki mwaka gani? Alikuwa na umri gani wakati alipofariki? Tunapata hapa kauli mbili kubwa ambazo zipo katika vitabu vya historia. Kauli ya kwanza inasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifariki katika mji wa Madina na ilikuwa ni siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal mfungo 6 mwaka wa 11 wa Hijiria. Umri wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofariki alikuwa na umri wa miaka 63. Sasa kauli hii ya kwanza tuzingatie kwamba alikufa tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal, na hii ndiyo kauli ya Waislamu wengi leo duniani, ndiyo hao wenye kushika kauli hii, na ndio utaona wenye kusherehekea maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wenye kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Wenye kufata kauli hii husema wenyewe kwamba sisi maulidi ni sherehe na kifo cha Mtume ni huzuni. Kifo cha Mtume na kuzaliwa kwake kumetokea siku moja, yaani siku ya tarehe 12 ndio alozaliwa na siku ya tarehe 12 ndipo alipofariki mwezi Rabiul Awwal. Sasa wenye kusherehekea maulidi husema sisi bora tusherehekee kuzaliwa kwake kuliko kuomboleza kufariki kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni kauli na ndiyo ambayo iliyozoeleka. Lakini kuna kauli nyingine ambayo inayosema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifariki katika mji wa Madina na alifariki siku ya Jumatatu, lakini alifariki tarehe 28 ya mwezi wa Safar mwaka wa 11 wa Hijiria. Sasa hii ni kauli ya pili ambayo ni kauli ambayo naweza kusema haijazoeleka, lakini kauli hii ipo. Al-Majlisi katika kitabu chake Biharul Anwar ameitaja na maulama wengine, na kuna baadhi ya watafiti wa kihistoria ambao wameandika swala hili la utafiti huu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam naam kafariki Jumatatu, lakini tarehe alofia ilikuwa ni 28 ya mwezi wa Safar. Muharram ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu, Safar ni mwezi wa pili wa Kiislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kafariki katika mwezi wa Safar tarehe 28 na alifariki katika mwaka wa 11 wa Hijiria akiwa na umri wa miaka 63. Sasa tukizichukua kauli zote mbili tunakuta kwamba kauli zote mbili zinafanana isipokuwa katika mwezi, yani kwanza tarehe aliyofariki na mwezi aliofariki. Wote wanakubali kwamba Mtume kafariki Jumatatu, lakini tarehe, kauli ya kwanza inasema 12, kauli ya pili inasema tarehe 28. Kauli ya kwanza inasema mwezi wa Rabiul Awwal, kauli ya pili inasema mwezi wa Safar. Wote wanakubaliana kafariki katika mwaka wa 11 wa Hijiria, na wote wanakubaliana kafariki akiwa na umri wa miaka 63 sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume wetu hakika alifanya juhudi kubwa za kufikisha Uislamu kwa watu. Hakufanya ajizi, hakupunguza, alifanya juhudi zote kuhakikisha Uislamu unamfikia kila alokusudiwa kufikiwa na Uislamu. Na himma yake ilikuwa ni kuona ujumbe huu unafika mbali. Jazahullahu khairal jaza, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa kazi aliyoifanya, na mpaka umma ukawa umeongoka kwa kuupata ujumbe wa Mwenyezi Mungu kupitia kwake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tukija tukatazama sababu ya kifo chake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofariki, nini kilichosababisha yeye kufariki? Hapa tunakuta kuna kauli kubwa mbili. Ya kwanza inasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifariki kutokana na sumu aliyokula, na sumu hii ilitiwa katika nyama ambayo Mtume alilishwa na mwanamke mmoja wa Kiyahudi katika mwaka wa 7 wa Hijiria baada ya tukio la Khaibar. Khaibar ilikuwa ni ngome wanaokaa ndani yake Mayahudi. Waislamu wakawa wamepigana na Mayahudi kutokana na wao kuvunja ahadi na kumtishia maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na baadhi yao walikuja kutaka kumuua Mtume, ikabidi baada ya ule mkataba kuvunjwa aende kupambana nao. Kwa hiyo akaiteka ngome ya Khaibar katika mwaka wa 7 wa Hijiria. Sasa katika kutokana na hilo la kushinda kwake kuiteka ngome ya Khaibar, ndiyo huyu mwanamke wa Kiyahudi akiwa amekusudia kulipiza kisasi cha kummaliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutokana na kushindwa kwao kwa Khaibar, ndipo alipomtilia nyama, alipoitia sumu kwenye nyama, kisha akampa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume akala ile sumu kama wanavyotuambia baadhi ya waandishi hawa.
kwamba ilikaa ikimla kidogo kidogo mpaka mwisho katika mwaka wa 11 wa Hijiria ndipo ilipomaliza kabisa. Sasa hapa panahitaji kufikiria kidogo. Sumu ilishwe mwaka wa 7 wa Hijiria, mwaka wa 8 mtume awe yuhai, mwaka wa 9 mtume yuhai, mwaka wa 10 mtume yuhai, aje afariki mwaka wa 11 kutokana na sumu hii. Hapa hatuko kwenye kueleza je, yamkinika, yaingia akilini, haingia akilini. Mjadala wetu sio huu. Sisi tunachotaka kueleza, kauli hii ipo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilishwa nyama na akafariki katika mwaka wa 11 baada ya kuila hiyo nyama katika mwaka wa 7 wa Hijiria. Kauli ya pili ni ile inayosema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikufa kifo cha kawaida kutokana na homa alokuwa ameipata. Sasa hizi ndo kauli kubwa ambazo tunazozipata hapa. Sasa kabla mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajafariki, aliandaa siku chache kabla hajafariki jeshi la Waislamu liende kupambana na Waroma wa Mashariki ambao hawa walikuwa na uadui na Uislamu. Na mara ya kwanza palitokea vita katika mahala panapoitwa Muta, wakafariki waliofariki miongoni mwa Waislamu. Mtume akaandaa jeshi la kijana anaitwa Usama bin Zaid. Baba yake huyo Zaid ndiye aliouliwa katika mahala pale Muta pamoja na masahaba wengine. Mtume aliandaa jeshi hili, kijana huyu akiwa na miaka 18 akawa amemfanya yeye kuwa ndio kiongozi wa jeshi hili, aende akapambane na hawa Waroma wa Mashariki. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliamrisha itolewe sadaka ya pesa kidogo alizokuwa amezibakiza kabla hajafariki, hizi zitolewe sadaka. Vile vile alielezea nani atakayesimamia maziko yake, na huyo alikuwa ni Ali bin Abi Talib pamoja na Bani Hashim, watu wa familia yake ndio watakaosimamia maziko yake, yani kumuosha, kumvisha sanda, na halafu kila mtu aingie kumswalia mtu mmoja mmoja na azikwe. Na vile vile palitokea tukio ambalo Abdallah ibn Abbas analiita raziyatu yaumil khamis, tukio la kuhuzunisha siku ya Alhamisi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoamrisha aletewe kalamu na karatasi aandike usia wake ili watu wakishikamana nao hawatapotea. Alipokuwa nyumbani kwake na baadhi ya maswahaba wakaanza kushindana, mleteeni, mleteeni, msimletee, mleteeni, msimletee. Vurugu lilivyokithiri, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaamrisha watoke kwa kusema qumu anni. Sasa hili nalo ni tukio lililopita siku chache kabla Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajafariki, na Abdallah ibn Abbas anasema kila alipokuwa akilikumbuka tukio hili alikuwa akilia kwa sababu ya yale yaliyopita siku hiyo ya kuto kumpatia Mtume kalamu na karatasi mpaka akakosa kuandikia huo usia alotaka kuandikia. Sasa kabla Mtume hajafariki sallallahu alayhi wa alihi wasallam, paliwahi kutokea vita vya Tabuk, na katika vita hivi vya Tabuk Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa amekwenda katika vita vya Tabuk, akamwacha Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam katika mji wa Madina akiwa ndiyo anayewasimamia Waislamu, na kumwambia, wewe kwangu mimi cheo chako ni sawasawa na cheo cha Haruna kwa Musa, isipokuwa hakuna utume baada yangu. Mtume alipokwenda katika vita vya Tabuk akiwa na jeshi la maswahaba 30,000, walipokuwa wamekwenda kule wakiwa wanarudi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifanyiwa jaribio la kutaka kuuliwa, na hawa waliotaka kumuua walikuwa ni miongoni mwa waliojiita masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama inavyosema Suratu Tauba sura ya 9 aya ya 74, wayahlifuna billahi, kuanzia hapo wanaapa kwa Mwenyezi Mungu mpaka ukiendelea mbele kwamba hawa walikuwa wamepanga kumuua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kumnusuru mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tunavyoambiwa katika historia ni kwamba mtume alipokuwa anarudi kutoka katika vita vya Tabuk, akawaamrisha Waislamu maswahaba waliokuweko, piteni katika njia hii, muende mkanisubiri mahala karibu na kisima cha maji au dimbwi la maji, na msinywe mpaka nije. Yeye mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafatana na watu wawili, Hudhaifa ibn al-Yamani na Ammar bin Yasir, masahaba zake hawa. Akawaambia, nyie mtakuja na mimi, Waislamu wote nyie piteni njia ile. Mtume akapita njia katika bonde, ambayo njia ya hatari, njia ngumu yenye tabu, miteremko na miinuko, ambayo ilikuwa sio njia ya kawaida kupitwa na watu, lakini ilikuwa ni hikma kutokana na wahi wa Mwenyezi Mungu alomletea kwamba aitumie njia ile. Alipofika kwenye korongo huko chini, pakajitokeza kikundi cha watu 14 ambao walikuwa wamevaa masks, kwa lugha yetu ya leo, barakoa, wamevaa vitu vya wameziba nyuso zao hazionekani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika mahala pale, lengo lao ilikuwa ni wamsukume anguke, wamuue, lakini mtume akawatokea na ikawa yeye amepata kuwaona kabla ya kutimiza hili tukio lao waliokuwa wamepanga kulitimiza. Mtume akamuuliza Hudhaifa, umewaona? Hudhaifa akasema, naam, nimetambua mnyama wa fulani na fulani, yani wale wanyama waliokuwa wakiwapanda, na hali kadhalika Ammar bin Yasir. Na haya yameelezwa katika Sahihi Muslim, katika kitabu Al-Bidaya wa Nihaya, na katika vitabu mbalimbali vimetaja masala kama haya ambayo yanaeleza tukio hili jinsi lilivyokuwa limetokea. Sasa khulasa ya maneno ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walimpangia mpango wa kumuua hao watu 14, na Hudhaifa aliwajua na Ammar aliwatambua, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, msiyataje majina yao hawa wala msiwajulishe hawa watu wengine, na ikabakia hiyo habari namna hiyo, ingawaje baadaye palikuwa pana hisia kwamba baadhi ya watu fulani ima walijulikana au wenyewe wakawa na hisia kwamba wamejulikana, lakini Hudhaifa hakuwataja kwa sababu ya kuweka ile siri ya mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amemwambia. Sasa tukio hili palikuweko jaribio la kutaka kumuua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama tukirudi katika kauli inayopatikana katika Musnad Ahmad bin Hanbal, tunayozungumzia kwamba Mtume aliuliwa kwa sumu au aliuliwa, tuchukulie kauli hiyo, aliuliwa. Katika kitabu cha Musnad Ahmad bin Hanbal kuna hadithi nambari 3617. Hadithi hii ambayo katika kitabu nilichotazama mimi iko katika kitabu kilichochapishwa na Darul Hadith, kilichochapishwa Cairo, chapa ya kwanza, juzuu ya 8, hadithi nambari 3617. Hadathana Abu Muawiya hadathana Al-A'mash an Abdillah ibn Murra an Abil Ahwas an Abdillah ibn Mas'ud qala la an ahlifa billahi tis'a anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyoandikwa, qutila qatlan ahabbu ilayya min an uhlifa wahida wa dhalika bi anna Allaha azza wa jalla ittakhadhahu nabiyya wa ja'alahu shahida. Hadithi hii iko kwenye Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbal ambayo inasema isnaduhu sahih, kama ilivyofanyiwa na tahqiqi ya Ahmad Muhammad Shakir. Anasema ametokea Abu Muawiya kutoka kwa Al-A'mash, kutoka kwa Abdallah bin Murra, kutoka kwa Abil Ahwas, kutoka kwa Abdallah ibn Mas'ud. Abdallah ibn Mas'ud anasema mimi kuapa mara tisa, kuapa kiapo mara tisa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliuliwa, mimi kiapo changu hicho ni bora kuliko kuapa mara moja. Na hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu alimchagua mtume kama ni mtume, akamfanya yeye ndo mtume, na akamjalia shahada, akamjalia kufa kishahidi. Sasa hadithi hii ambayo ni sahihi na ambayo ni sahihi kwa sharti vile vile ya Imam Muslim, na kama alivyosahihisha Shu'aib al-Arnaut, na ambayo imetajwa katika Al-Musnad ya Shasi, Tabarani ameipokea, Al-Haythami katika Majma ameielezea, Al-Hakimu Nisaburi katika Mustadrak ala Sahihaini hadithi nambari 4395 katika Babul Maghazi Wasaraya, pia hali kadhalika ameelezea hadithi hii. Inatueleza kwamba Abdallah ibn Mas'ud anasema mtume aliuliwa, hakufa kifo cha kawaida. Sasa tukikuta ushahidi kama huu ambao ni mwingi, vitabu mbalimbali vimetaja kwamba mtume aliuliwa. Abdallah ibn Mas'ud anasema mimi niko tayari kuapa mara 9 kwamba mtume aliuliwa. Sahaba mkubwa huyu. Tunakuta kuwa ni hadithi sahihi, hatuwezi tukaikataa kwamba haya ni maneno ya mtu mmoja, maneno ya sahihi kama maulama wanavyozungumza. Sasa aliuliwa na nani? Ndipo pale tunaposema kauli ya kwanza tuliotaja, yule mwanamke alompa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam nyama aloitia sumu, sumu hiyo ikamuua baada ya miaka kadhaa kupita. Sasa iwe sumu hiyo ndiyo iliyomuua au mtume aliuliwa na kitu kingine, haya ni masala mengine, lakini kauli inasema kwamba aliuliwa. Sasa kuna na kauli nyingine ambayo inayosema, iliyopokelewa kutoka kwa Bibi Aisha binti Abi Bakar, Ummul Mu'minin, mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo anasema kwamba sisi tulimnywesha dawa. Si Aisha, Aisha hasemi mimi nilimnywesha. Vitabu vinasema Aisha anasema sisi tulimnywesha dawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yeye mwenyewe alikuwa hataki kunywesha dawa hii, na alipopewa dawa hii alikataa, aliwaambia msinipe hii dawa. Alipopata fahamu Mtume akawauliza, mmenipa mimi dawa, mbona mimi niliwaambia msinipe hii dawa? Akaamrisha wale wote waliokuweko chumbani pale wote wanyweshwe dawa ile tena wao, isipokuwa Al-Abbas mjomba wake, akisema huyu asinyweshwe, lakini wote waliobakia wakanyweshwa. Maneno ambayo yametajwa katika Umdatul Qari, Irshadu Sari, ambazo ni sherhi za Sahihi al-Bukhari, yameeleza maneno haya. Sasa hapa suala ni kwamba Mtume alikuwa hataki kunyweshwa dawa, lakini akanyweshwa dawa ile, na yeye alipopata fahamu yake akaamrisha walokuweko wanyweshwe. Wanakuja watu kuzungumza, wanasema ilikuwaje wampe dawa na Mtume hataki? Lakini wanaotetea wanasema kwamba Mtume alikuwa mgonjwa kama wagonjwa wengine. Mgonjwa mara nyingine hapendi kupewa dawa. Sasa yeye kukataa dawa ni maneno ya mgonjwa. Wao walompa dawa ile walimpa kwa sababu ya kumwonea huruma mgonjwa. Haya ni maneno yametajwa. Sasa tukija tukatizama katika wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko sasa katika kukata roho, alikuja mgeni kama anavyoeleza Alama al-Majlisi katika Al-Bihar, anasema mgeni alikuja katika umbo la kibinadamu, akagonga mlango ili afunguliwe. Mara ya kwanza hakupewa ruhusa kwa sababu Mtume alikuwa amepumzika, lakini mara ya pili akaja tena akagonga mlango, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoa ruhusa, na alokuwa mlangoni alikuwa ni Bibi Fatima binti Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipoingia Mtume ndo akamuuliza, unamjua huyu? Akasema la. Akasema huyu ndiyo Malakul Maut. Malakul Maut Israil alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuomba ruhusa ya kutoa roho yake, na hii ni kuonyesha cheo na daraja ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baada ya kuomba ruhusa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakukataa, kwa sababu atakwenda kuwa karibu na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, atarudi kwa Mola wake mtukufu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndipo Jibrail au Jibril au Jubrail, kwa majina yote yanayoitwa, alipokuja na habari kwanza kumjulisha Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwamba mwaka huu utafariki, na ndipo alipokuja kutembelewa na malaika Israil mtoa roho. Ndipo wakati wake ulipofika, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Akawa ni mwenye kulala katika kitanda chake, na akawa ameonekana ni mwenye kuinyoosha mikono yake na miguu yake, na huku akizisoma dua mbalimbali ili Mwenyezi Mungu ampokee. Na ikawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam roho yake imetoka. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Huu ulikuwa ni msiba mkubwa wa kufiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, msiba kwa ujumla wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba wahi umekatika, mtume wa rehma hatokuweko tena, yule alokuwa akiwajali watu wake zaidi kuliko wenyewe hayuko tena. Lakini ulikuwa ni msiba mkubwa sana kwa familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama kawaida, anapoondoka baba au kiongozi wa familia, msiba unakuwa ni mkubwa kwao, na ndiyo msiba huu ulikuwa mkubwa kwa familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapo mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofariki, pakaanguka kilio, huzuni, na watu wakawa ni wenye kusikitika. Assalamu alayka ya sahiba sakina, assalamu alayka ayuha almadfun bil madina, assalamu alayka ya rasul Allah, assalamu alayka ya sayyid almursalin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ziara ya kaburi la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam duniani na shafaa yake kesho akhera. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tunamaliza na tukiwa wakati wetu ni mdogo, kuna maswali yamekuja, lakini naomba kwa sababu hapa tulipo wakati wa swala umekaribia, insha Allahu Taala tutayajibu maswali haya katika wiki ijayo, na napenda nitoe tangazo hapa kwamba kuanzia wiki ijayo ratiba yetu itabadilika. Tutaanza nyakati za kuchelewa kidogo kwa sababu itakuwa magharibi imeondoka, na tutaanza na maswali insha Allahu Taala wiki ijayo. Tutaanza na maswali yaliyotumwa ili tupate kuyapatia haki yake insha Allahu Taala. Na tunawashukuru ndugu zetu na tunawaomba msisahau kulike na kusubscribe ili tupate kuwa pamoja insha Allahu Taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.